Baada ya vuta ni kuvute ya watani wa jadi kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambako Young Africans wenyewe waliendelea kusimamia msimamo wao ule ule kwamba pambano hilo limeendelea kusalia saa 11 za jioni licha ya serikali kupitia kwa Shirikisho la Soka Tanzania kwa maana ya TFF kutoa taarifa kwamba kumeahirishwa kwa mchezo huo, na baadaye pia Young Africans kuingia uwanjani ndani ya muda ule ule huku wakidai kwamba hawafahamu chochote kuhusiana na mabadiliko hayo. Mwisho wa siku wakaondoka uwanjani dakika 15 mara baada ya kuvaa jezi zao na kuondoka uwanjani hapo wakirejea kambini, na kimeondoka uwanjani Benjamin Mkapa mara baada ya mechi hiyo kuweza kuahirishwa. Young Africans wameondoka na Simba wakaingia uwanjani kwenda kufanya warm up kwa maana ya mazoezi, na mwisho wa siku pia taarifa ambayo nimeipokea muda mchache uliopita, hii ni breaking news, ni kwamba mchezo huo umeweza kuahirishwa mpaka pale utakapotangazwa tena ama kuweza kuweka ama kuwekwa bayana kwa mara nyingine tena ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi na mengine mbalimbali. Kwa hiyo taarifa ndo hiyo. Mara baada ya hairisha ya muda kwa maana kutoka saa 11 mpaka saa 1, hatimaye sasa mchezo huu umeahirishwa rasmi moja kwa moja mpaka pale itakapotangazwa tena tarehe rasmi ya kuchezwa kwa mchezo huo ama tarehe rasmi ambayo inaweza kuwa na muda huo. Hii ni gafiliko na hili linaweza kuwa pia ni kikwazo, lakini pia ikawa ni makwazo kwa mashabiki waliojitokeza kunako dimba hilo la Benjamin William Mkapa wakiwa wamejazana, na kwa kiasi kikubwa pia yote kwa yote nadhani shughuli imekwenda vizuri. Mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans umeahirishwa kipekee, shughuli imekwenda vizuri kwa maana ya taratibu ambazo zimekwenda kufuatwa, lakini hii ama hili linaweza kuwa ni moja ya kasiriko kwa mashabiki na kwa kiasi kikubwa pia wasifurahishwe na hichi ambacho kimeweza kujitokeza kwa muda huu ambao nakujuza moja kwa moja. Kwa hiyo taarifa zingine mbalimbali kwa namna ambavyo itaenda kuchukua nafasi nitaendelea kukujuza moja kwa moja pole pale ambako upo. Lakini Simba kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Simba SC Tanzania wameandika ama wameweka picha wachezaji wao wakiwa uwanjani na kuandika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans umehairishwa. Kipekee tunawashukuru mashabiki wetu kwa kujitokeza uwanja wa Mkapa na kuweza kutushangilia. Hayo ndio ambayo ameweza kuandika na taarifa zingine mbalimbali. Hapo awali ilikuwa ni mchezo huu uchezwe saa 1 na sasa umeahirishwa rasmi na hautochezwa tena. Sasa taarifa kuhusu kipi kitakachochukua nafasi, tusubiri mamlaka zinazohusika. Yote kwa yote tuone ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi kwa pande zote mbili. Young Africans wameondoka, Simba akaingia uwanjani, mchezo umeahirishwa mpaka pale utakapotajwa tena. Ni lini, ni saa ngapi, tutafahamu pale mamlaka husika itakapotamka rasmi. Naitwa Kevin Nova, hakikisha kwamba una subscribe.